Siku chache baada ya baadhi ya wanasiasa kuonekana kuanza kutoa matamshi ya kumng'atua Spika Moses Wetangula mamlakani ama katika wadhifa wake wa spika, wakazi katika kaunti ya Bungoma wamejitokeza mjini Bungoma na kuitaka serikali ya Kenya Kwanza kukumbuka mchango aliotoa Spika Moses Masika Wetangula katika kura za uchaguzi mkuu uliopita, kama anavyotuarifu sasa Eric Wechabe Lumbasi.
Wakizungumza baada ya kuandaa na kushiriki maandamano ya amani mjini Bungoma, wakazi hawa wanahoji kuwa Spika Wetangula amekuwa akitekeleza majukumu yake kikamilifu na wametoa onyo kali kwa mpango wa kutaka kumfurusha.
Tunasema hapa Bungoma, Weta ndio Papa wa Roma, na mbunge yoyote Bungoma kwa wabunge 9 ambaye hatasimama na Papa wa Roma, chuma chake kimoto motoni.
Weta ndio tegemeo letu ya Bungoma. Ama nasema uongo? Hapana. Weta ndio baba yetu, na ukikuza Weta umekuza sisi watu wa Bungoma.
Wakazi hawa wanasisitiza kuwa kaunti ya Bungoma inajivunia wadhifa huo pekee katika serikali ya Kenya Kwanza, wakihoji kuwa Wetangula alikuwa seneta wa Bungoma kabla ya kuraiwa na Rais William Ruto kuchukua wadhifa wa uspika.
Kwa President William Samoei Ruto, wakati Weta hakuwa desperate, alikuwa amechaguliwa na watu wa Bungoma kama seneta wa jimbo letu la Bungoma. Wewe ulipokuja Catholic baada ya kupita kura, ukatuomba ukasema sasa nipeni huyu seneta wenu niende na yeye aende kufanya kazi ya usipika. Kumaanisha hakukuwa hana la kufanya, alikuwa kama spika anatuwakilisha. Sasa tunasema hivi, Weta yuko, Weta atakuwepo na Weta atakuwa.
Tunafanya maandamano ya amani kwa sababu tumeona iko watu wanajaribu kuchezea baba ya Roma, na sisi tunasema kura ambayo ilipigwa kutoka Bungoma ndio ilipatia William Samoei Ruto kuwa rais wa Kenya.
Hata hivyo, wametishia kuzidi kushiriki maandamano iwapo mchakato wa kutaka kumtimua mamlakani utawasilishwa, wakisema eneo hili lina imani na uongozi wake.
Mchezo ambao unaendelea katika serikali kuu, tunaomba heshima ambayo tuliwapea tukiwapea kura irudishwe pande hii. Hatutaki waanze kuvuruka mtoto yetu, na hiyo ndio kiti peke yake ambaye tunaangalia. Huyo ndio baba yetu ya huku, na huyo ndio Weta atakuweko na hatatolewa tena, na sisi hatutakubali. Kama ni maandamano, tutafanya maandamano mpaka Nairobi. Hatutakubali watachezee mtoto yetu wakidhani hako peke yake.
Tunasema hatutakubali. Kama ni maandamano kuja katika bunge, tutafika huko. Tunataka wabunge mfanye kazi iliyowapeleka kwa bunge, sio kupigana vita hapa na pale, wala si kupiga spika wetu vita. Weta amesoma, yeye ni lawyer, anajua ile kitu anafanya kwa bunge.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.